Napenda kujitambulisha kwenu kwamba mimi ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Revival lililo chini ya Askofu Rwaga T. Njeni. Kwa majina anaitwa Daniel Mwakambonja. Nipo mkoa wa Mbeya, kata ya Nzovwe, katika taifa hili la Tanzania, lakini nipo mtaa wa Ndanyea, ndipo kanisa letu lilipo tunapotumika. Napenda niwaletee habari hizi za Kristo, kwa maana ya kwamba tunataka tufundishane tu kwa uchache na kwa ufupi neno la Mungu linavyotutaka tuwe na tufanye nini kufika pale ambapo Mungu ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya pili. Nitaanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Neno la Bwana linasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama ya Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hii nataka nikueleze habari za subira na uvumilivu katika kumwamini Mungu. Kwa nini nasema hivi? Unajua, mwanadamu amekuwa akikurupuka katika mambo mengi, hata amevamia miungu mingine pasipo subira. Lakini nataka nikwambie, wakati wa Bwana unapofika ndipo matokeo mazuri yanapotimia kwako. Ndio maana anasema mama yake alipomwambia wamekosa divai imewatindikia, Yesu anasema mimi na wewe mama tuna nini? Wakati wangu haujafika bado. Kumbe jambo lolote wakati usipofika ulio dhahiri, ule wakati wa Bwana, haliwezi kuwa sahihi, haliwezi kutendeka, haliwezi kuwa kamilifu. Lakini wakati wa Bwana ukifika, ndipo jambo au majibu yako yanapatikana yaliyo sahihi, ambayo hayawezi kufungwa na mtu yoyote, wala kupanguliwa na mtu yoyote, wala kupanguliwa na ngome zozote za mwovu. Hakuna awezaye kusimama mbele ya hilo neno kama wakati wa Bwana umefika. Nataka nikwambie kitu kwamba Kusubiri wakati wa Bwana kunakupa matokeo mazuri. Kusubiri wakati wa Bwana kunakupa mafanikio mazuri ambayo Mungu akikupa kwa wakati hayapotei. Hata fedha Mungu akikupa kwa wakati, hiyo fedha haipotei kamwe. Hata ungesoma katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 na 18, anasema wewe unasema utajiri, nawe ni mnyonge na masikini, lakini fedha ukiipata kwake Bwana kwa wakati wa Bwana, wewe ni tajiri, tena ni tajiri utakayedumu mpaka Yesu anarudi. Nini? Kwa sababu Bwana amekupa kwa wakati sahihi na ulingoja wakati sahihi wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna awezaye kugeuza nia ya Bwana akaweka hapana kwenye ndio. Ndio ya Bwana ni ndio, hakuna awezaye kuweka hapana. Na Bwana akiweka hapana, hakuna awezaye kuweka ndio. Ndio maana tunatakiwa kujifunza sana habari za wakati wa Bwana. Kwa hiyo tukikaa katika Bwana kwa wakati na nyakati, tukisubiri wakati wa Bwana, Mungu afanye vile vitu ambavyo Mungu ametukusudia, tutafanikiwa sana. Tutaenjoy vizuri katika neno la Kristo na katika maisha tulionayo. Lakini wengi wanakosea, wengi wanaanguka, mitaji inaanguka, biashara zinaanguka. Nini? Kwa sababu wamekwenda kwa akili zao wenyewe, wameforge, wametaka wapate mafanikio haraka kuliko kusubiri wakati wa Bwana. Lakini kama tungekuwa na subira, tukasubiri wakati wa Bwana, neema ya Kristo ikatufikia kwa wakati sahihi, hakuna mtu anaweza kuanguka kwenye biashara. Hakuna mtu anaweza kuanguka. Hata ungeweka bucha yako, hakuna mtu anayeweza kuangusha kwenye bucha yako. Maana watakuja wateja sahihi kwa muda sahihi, watanunua vitu vilivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Nataka nikufundishe kitu. Habari za Kristo zinataka sana kumjua sana Mungu, na ukijua sana sauti ya Bwana ndiko kufanikiwa kwako. Yesu anasema kondoo wangu wanijua na sauti yangu waijua. Sasa kama unaijua sauti vizuri ya Bwana, Mungu akikwambia subiri wakati fulani, angalia kusubiri ule wakati wa Bwana ili ufanikiwe jambo ambalo halitakusumbua. Halitakusumbua. Na ndio maana hata ndoa nyingi zinasumbua, watu walivamia wakati ambao sio wa Bwana. Kama angesubiri wakati wa Bwana, Mungu angempa mke wa kufanana naye, angempa mume wa kufanana naye, halafu wakaishi kwenye ndoa inayokwenda kwa usahihi wa Mungu, kwa namna ya kufanana, kwa tabia na hata kwa mwenendo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nisome kidogo Yohana hiyo hiyo sura ya 21. Nitasoma mistari michache. Sura ya 21. Tuangalie namna wakati wa Bwana ukifika kwamba inakuwaje. Watu wanafanikiwaje kwa wakati wa Bwana? Maana wakati wa Bwana ukifika hakuna linaloshindikana. Anasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Nataka nikwambie kitu kizuri hapa. Wakina Petro walipovua samaki kwa wakati usio sahihi, usiku kucha hawakupata samaki. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, alipowaambia litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, wakati ile sauti, wakati lile neno, wakatupa nyavu zao upande wa kuume wa chombo. Ndipo sasa wakapata samaki, hata chombo chao wasiweze kuvuta. Nini? Samaki wamekuwa wengi. Ukiendelea kusoma mbele, anasema pamoja na kwamba samaki walikuwa wengi, maana walipata samaki 153 walio wakubwa, lakini bado nyavu zao hazikupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwa sababu Yesu wakati wa Bwana ulifika. Na ndio maana aliwaambia tupe, mmevua kwa wakati ambao haukuwa sahihi, ndio maana hamkupata. Mlifikiri kwamba kwa sababu mmevua kwa mazoea, maana wavuvi wengi wanavua sana usiku kwa mazoea, kwamba usiku ndipo samaki wanapatikana, lakini usiku ule walipovua hawakupata samaki. Nini? Walienda kwa mazoea kwamba ndipo tunapopata, lakini wakati wa Bwana ulipofika, Yesu alipowaambia tupeni jarifereni upande wa kuume wa chombo, walipotupa wakapata samaki. Nini? Wakati wa Bwana. Nataka nikufundisha kusubiri wakati wa Bwana. Usiende papara na maisha, subiri wakati wa Bwana. Umeona kule kwenye harusi ya Kana alisema wakati wangu haujaja bado, lakini ulipokuja wakati wa Bwana, Yesu alipoona wakati wa mambo kutimia umefika, akawaambia jalizeni maji kwenye hayo mabarasi. Walipojaliza maji kwenye yale mabarasi ikawa divai. Maana yake kwamba wangejaliza huku nyuma kabla ya wakati wa Bwana, yangebaki kuwa maji, isingekuwa divai. Hata harusi walishangaa, maharusi na bwana harusi na mkuu wa meza anasema umepataje kuweka divai hii iliyo njema mpaka mwisho? Nini? Hawakujua kwamba wakati wa Bwana wa kudhihirisha neno la Bwana, wa kudhihirisha wakati wa Bwana umefika. Hawakujua wao, wala wengine hawakujua imetoka wapi. Walifikiri labda ni ile imetengenezwa, lakini kumbe ni muujiza wa Bwana. Yesu ametenda muujiza kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtazamaji kwa kusikia na habari hizi, lakini naomba zikubadilishe. Usiwe na papara za maisha, zikubadilishe, zikufanyie wepesi wa kumsubiri Bwana na kumwamini Mungu kwamba lolote Mungu analolifanya ni hakika, wala Mungu hakosei. Akisema subiri, endelea kusubiri, hata kama wakati utaenda, endelea kusubiri. Huko unakoendelea kusubiri ndiko unakoelekea mafanikio mazuri, ndiko unaelekea kupokea kilicho chema, ndipo unapokwenda kupokea vitu imara ambavyo havitavunjika, havitapotea, havitaibwa wala kuangamia, maana ni vitu sahihi vilivyoletwa na Bwana kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupenda mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwamba umekaa kwa makini ukinisikiliza. Neno hili likusaidie ndani yako, likabadilishe maisha yako, ili kwamba usipapalike. Wako miungu mingine ambao wanaitwa waganga wa kienyeji, roho za ushirikina, wamefanya mambo, watu wameenda hata wameangamiza maisha yao, yameangamia. Nini? Kwa kupata utajiri kwa akili zao wenyewe, kwa kufuata miungu mingine, lakini vyote hivi vimepotea, havina msaada. Kwa nini? Wamevivamia kabla ya wakati. Havikuja kwa wakati wa Bwana, lakini vyovyote vijavyo kwa wakati wa Bwana vina neema, vina uzima, vinadumu, vinaenda, vinakufanikisha. Lakini pia unapotafuta wakati wa Bwana, tafuta na nguvu za Bwana ambazo zitakusaidia kumiliki hiyo mali unayomdai Mungu, unayomuomba Mungu akupe, atakapokupa kwa wakati, ili na nguvu zile alizokupa zipate kukuwezesha kumiliki hizo mali. Usikimbilie tu mali. Unaposubiri mali kwa Bwana, tafuta nguvu sasa za kumiliki hizo mali, ili utakapokuwa na hizo mali zisikutese wewe, zisikumiliki wewe, zisikutawale wewe, ila wewe uzitawale hizo mali. Wengi wamepotea kwa ajili ya kutawaliwa walipofanikiwa kwa utajiri ambao haukuwa wakati, haukuwa sahihi kwa Bwana. Utajiri huo umewameza, wameangamia nao. Lakini wote waliopata kwa mkono wa Bwana, waliopata kwa wakati wa Bwana, wako sahihi na mambo yao yako sahihi, na nyumba zao ziko sahihi, na familia zao ziko sahihi, na ndoa zao ziko sahihi. Nini? Pesa haikuwavuruga, maana ilikuja kwa wakati wa Bwana. Na Mungu akubariki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwamba Mungu yeye ni kila kitu, ni yote katika yote na ndani ya yote. Kwake yeye hakuna hata jambo moja linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale au wakati wowote utakapoamua kunitafuta ili kuniuliza habari zozote, maana nina habari nyingi za neno la Mungu ambazo Mungu amenipa, neno la Bwana amenipa ndani yangu, nifundishe kwa wakati sahihi ili watu wapate kupokea na kupona. Utakaponifuatilia, namba zangu zinapita hapo kwenye skrini, na Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana kwa usikilizaji na utazamaji mwema. Yesu akubariki sana. Amen.